Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kuna tangazo ambalo linasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambalo linahusu ajira za walimu kwa mwaka 2024. Tangazo hilo ambalo linaonesha limetoka katika ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, linaonekana kwamba limetolewa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Tangazo hilo lina kichwa kinachosema tangazo la kuitwa kazini ajira za walimu mwaka 2024. Tangazo hilo linasema kwamba Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na OR TAMISEMI anapenda kuwataarifu waombaji kazi wa nafasi za walimu zilizotangazwa mwezi Julai mwaka 2024 kuwa majina yao yametoka na sasa wanatakiwa kuripoti kazini Januari 13 mwaka 2025. Wote waliochaguliwa wanatakiwa kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi katika ofisi za Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma zilizopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, kwenye majengo ya Dr. Asha Rose Migiro, Masajala ya Wazi, ndani ya siku 7 kutoka tarehe ya tangazo hili. Na baada ya hapo barua ambazo hazitachukuliwa na wahusika zitatumwa kupitia anwani zao za posta. Tangazo hilo linaendelea kusema kwamba aidha, waombaji kazi waliochaguliwa na kupangiwa kituo cha kazi wanatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua za kupangiwa kituo cha kazi wakiwa na vyeti halisi, yani original certificates za masomo kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, watambue kwamba hawakupata nafasi, hivyo wasisite kuomba kwa mara nyingine nafasi za kazi zitakapotangazwa tena. Tangazo hili linaendelea kusema kwamba muhimu, wanaokuja kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi wanapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiri, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya udereva. Tangazo hilo ambalo likawa limeishia hapo. Lakini tangazo hili halipo kwenye kurasa yoyote ya mtandao wa kijamii au tovuti ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Kwa hiyo taarifa hii bado haina ukweli wowote kwa sababu haijatolewa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, kwani kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma au kwenye mitandao ya kijamii hamna tangazo kama hili, bali ni tangazo ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Labda Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma wataweza kutoa taarifa kuhusiana na tangazo hili kama ni fake au sio fake, lakini ndilo tangazo ambalo nimeliona likiwa linasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu walimu wengi waliokwisha kutuma maombi ya ajira wanasubiria kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea katika mchakato huu ya ajira. Kwa hiyo nikaona niwasogezee tangazo hili ambalo nimekuta likisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambalo halina ukweli kwamba aidha limetoka kwenye Sekretarieti ya Ajira au la, kwa sababu halijapostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mchakato huu wa ajira za walimu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe, ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.